Na hata hivyo nyinyi pia mmeona saizi imezuka jambo, na si sasa. Utaona watu wengi toka zamani mganga wakimuita fundi. Utasikia nimekwenda kwa fundi. Si vibaya kusema fundi kwa sababu pia mganga yeye anatengeneza. Lakini nachojaribu kusema ni kwamba ile fikra ya kifundifundi watu imewaingia mpaka inawavuruga. Mfano tukimchukulia fundi, rafiki yangu mmoja anasema fundi, ukisikia mganga ni fundi, si yule fundi wa kuchanganya zege na cement. Akaziweka hapo akasubiri zikauke, kazi ikawa imeisha. La, bali mganga ukisikia fundi, maana yake anayaganga mambo yako. Usifikirie umeenda kwa mganga akakuwekea maji ukaoga dawa, au akakupatia dawa ukachoma, au akakupaka dawa, au akakusomea kisomo, usije kufikiria kwamba kazi imeishia pale. Kuna kazi nyingine itabidi akae riadha. Kuna kazi nyingine itabidi akae ndani kama mwali kwa ajili ya kazi yako. Pana shughuli nyingine achokufanyia, pengine wewe umeondoka umesahau, yeye inabidi labda asilale na mkewe kabisa. Mtu ana mke wake na wala amuingilii, kwa sababu ili asije akavuruga kazi yako wewe. Kwa hiyo tujaribu, ukisikia fundi na kwenda kwa fundi ambaye ni mganga, jua unakwenda kwa mtu mwenye majukumu mazito sana. Na wala usije kufikiri kuna mtu anapima, kwa tatizo kubwa nilokuwa nalo, mbona kaniambia nioge dawa tu afu amesema niende, hivi nitapona kweli? Kazi haijaishia pale mpenzi, ile kazi itaendelea. Kuna kazi nyingine achokufanyia itabidi arauke asubuhi na mapema na asizungumze na watu, labda atafute njia panda iliko afanye mambo yake. Na kuna shughuli nyingine kama atakufanyia itamlazimu yeye akeshe usiku asilale akitamka maneno fulani, au amke usiku akiimba kama chizi. Kwa hiyo jukumu la uganga, hata kuna baadhi ya vijana naona wanachukulia jukumu la kiganga kama vile ni kazi ya kudansi. Utasikia mtu usema, nataka tu kuwa tu mganga kila rahisi. Ajiandai kiakili, ajiandai kisaikolojia, wala ajiandai kihisia. Yaani kikawaida nataka tu kuwa mganga. Uganga ni wito. Kama ukuitwa hauwezi ukaitika ukuitwa. Uganga ni wito, lazima uitwe wewe sasa. Inahitajika usaidie watu. Wewe sasa inahitajika unyweshe watu maji wenye kiu. Zenu uitike. Lakini uganga si umeamka tu asubuhi kwenu ukasema nataka kuwa mganga. It is very impossible. Ndio utaona sasa uganga huu unakuwa una mashiko. Wapo waganga tunawaona wakilewa mabaa, wako waganga tukiwaona kwenye madanguro, wako waganga hao wamekurupukia uganga, unakuta hawajaitwa, wao tu wamekwenda kujiitisha. Kwa hiyo uganga ni lijidude likubwa. Uganga hauishii mtu kwenye kukusomea Ayatul Kursiyu ukawa ndo uganga. Uganga hauishii mtu kwenye kukuandikia kombe alafu ukawa ndo uganga. Wala uganga hauishii mtu kwenye kukupatia dawa ukawa ni uganga. Uganga ni process, ni process ndefu, ni process nzito ambayo lazima ugawanyike katika makundi makuu matatu. Kuna upande wa nje, uso wa mbele ambao wewe unaona wenye kufanyiwa na watu wanaona kweli yule mganga anafanya hivi. Alafu na kuna upande ambao mganga kama mganga yeye anafanya, hauwezi kumuona mpaka umbahatize. Yaani umekuja ghafla ukamuona, au watoto wake ndo wanamuona, mkewe anamuona. Kuna mambo anayafanya pengine wewe ukiwa haupo. Na kuna uganga, kuna vitu vinafanyika ambavyo hata mke wake hajui kama vinafanyika, hata mgonjwa umvizie vipi huwezi kujua kama kuna vitu kama hivyo anavifanya. Hivyo ni baina yake yeye na walimu wake wenye kumwezesha kufanya ule uganga. Kwa hiyo kazi ya ufundi, mfano fundi kujenga, unaweza akakufundisha wewe kujenga pasi na kuongea au pasi na kukusudia, pasi na kuwa na hiyo nia. Unaweza ukaenda kwa fundi anajenga nyumba ukamtazama tu ndani ya miezi miwili anavyoweka tofali, anavyochanganya udongo, anavyoweka simenti, anavyoweka tiles, ukamwangalia na baadaye ukaenda ukafanya kazi nzuri kupita yeye au kazi nzuri inayokaribiana na yeye. Lakini mganga hauwezi kwenda kujifunza uganga tikisa umekaa na mganga, hata ukae naye miaka 50, kama hakusema, yani azungumzi kwamba mimi nakufundisha unafanya hivi, hauwezi ukaelewa. Yani utaenda kuwafanyia watu kazi afu zitaharibika. Hauwezi ukajua uganga kwa kuwa nimekaa na mganga na muonaga anachanganyaga hivi. Huwezi kujua anasemaga nini kwenye mdomo wake, au alijiandaaje mpaka pale anachimba ile dawa.
Labda alikojoa kwanza, au labda alifunga kwanza. Kuna kazi nyingine inabidi ukae gizani, unamweka mganga siku 7 gizani akifanya kazi yako. Kwa hiyo lazima useme nifundishe, ndio akufundishe na siri zake na password zake na key zake na funguo zake. Lakini unaweza kusema najifunza uganga, nitakuwa namwangalia anavyofanya afu mimi nitafanya. Hii si kazi nyingine, labda kazi ya kuendesha, labda utaona tu gia anaingiza hivi, au si kazi kama kazi za kujenga, utaona kama afundi kujenga bwana si anaweka tofali hivi. Hapana, uganga ni wito, uganga ni wito, uganga ni kitu likubwa. Tusiuchukulie poa tukaona kama uganga ni mambo tu ya kukurupukia, umelala usiku asubuhi ukaamka ukasema nitakuwa mganga. Hapana, tusubirie kuitwa, na lau tumeitwa basi tuitike haraka sana iwezekanavyo. Na wengi wana kifungo cha fikra, anataka kuona kama ana tatizo kubwa la uganga la kichawi, labda karogwa, basi anataka na madawa yake yawe mengi, apewe vikombe 3 vya dawa anywe, ndo anahisi atapona. Au anataka kwa sababu shida yake labda ndogo, anasema kwa nini mbona alinifanyia masaa 2, au mbona alichukua, yani amechukua 500,000 alafu kanipatia dawa 2 tu nifanye. Pengine hiyo 500,000 wewe kazi yako utamsababisha yeye asifanye kazi siku 5, akakupigia mahesabu pesa ya familia yake na pesa ambayo atakuwa anaingiza kwenye mambo mengine. Kwa hiyo akili ya kawaida ambayo si akili ya kiganga haiwezi ikatafsiri taaluma ya kiganga. Ni sawa sawa na wewe umesomea zako huko mambo ya kujenga barabara, huwezi kwenda kumkosoa daktari, huwezi kwenda kumkosoa daktari, anajua anafanyaje katika mambo yake, yaani huwezi kujua anafanyaje. Kwa hiyo ndugu zangu, tuheshimiane katika hizi taaluma, na kila mtu hata kitu kidogo maadamu anakifanya mtabibu basi kiheshimu. Hebu angalia wenzetu wa karate na kung fu, yule master wao hata akifanya kitu kidogo wao watampigia makofi, na hakuna hata mtu mmoja ambaye atasema ah, hivyo tu mbona mwenyewe naweza. Hata kuna mtu ambaye ataenda kwa mtabibu, kwa shekhe wake, shekhe atamwambia maneno madogo tu, bwana fanya hivi hivi, yeye atachukulia kama ni maneno ya utani, kama ah, si ningeasoma tu kwenye kitabu. Usiangalie kwenye kitabu, angalie kasema nani. Unajua bismillah ya maalim, mtu akirohani akisema bismillah na maalim na bismillah ya shekhe wa msikitini different, haziko same, ziko different, ziko tofauti. Ya huyu mtabibu mashallah, mtu akirohani bismillah yake ina nguvu kupita yule shekhe wa msikitini. Lakini aktharuhum la ya'lamun, wengi katika nyinyi najua hamjui, hamfahamu, lakini kuanzia sasa mfahamu, na kama mlikuwa mnajua basi nakukumbusheni mjue, tuheshimiane kwenye hizi taaluma, na lau utaheshimu hizi taaluma zitakunyanyua, hazitokutweza. Hata we mtabibu heshimu, na maruhani waheshimu maruhani wako, watakupandisha.